Leo siku ya Simba Day, lakini shetani ametokea na uzi wake wa Yanga. Shetani, inakuwaje?
Ase mambo poa.
Umeona kosi?
Kikosi cha Simba nimekiona, wamesajili Serengeti Boys tumewaona namba 11, Baya Ubwela kifo cha kupangusia mafua tumekiona.
Sema ubaya ubwela.
Mimi ni mwana Yanga, siwezi kuongea uongo. Upande wa kujaza uwanja wako sawa, tiketi wako sawa.
I say
Simba kikosi walichokisajili ndani ya miaka mitatu watapoanza kujuana ndio kikosi kitasimama. Mimi huko nachukua ubingwa. Kwa sasa hivi Simba msijipe moyo, bado Simba haijasimama. Kikosi cha Simba kwa sasa, Kagera anaweza akafungwa, Azam akijichanganya na fungwa, lakini ukuta wa Yanga ni bado. Yaani Simba hawezi kumfunga Yanga.
anaenda kufanya usafi, anaenda kufanya usafi mtani.
Sio leo, sio kesho. Huo ni utani wa jadi.
Mtani anaenda, mwache hapo hapo msimnanilie huyu mtani.
Wana Simba, nisikilizeni vizuri. Simba yenu ya watoto wadogo wadogo msifananishe na Yanga ya Chama.
Ya wazee sema.
Chama sasa hivi mazoezi aliyoyafanya anakimbia hadi bodaboda anaipita.
Ah, wewe acha uongo.
Chama sasa hivi amekuwa baraa. Chama anaweza akala kilo 3 za ugali anafyeka.
Supu au
SGR hujaiona ya Simba?
No, unavyoongelea Simba unaongelea Kandondo Cup.
mtale umemwona?
Simba ni bado. Msijipe moyo, msiwape moyo bana, bado msajili. Hii namba 9 ni msajili ni bado.
Usafi ushafanya.
Haya, Kibu Denis kaja na uzito wa kilo 200. Anadondoka dondoka, bado mnamtegemea Kibu au mfukuze? Ni bado. Kwa kifupi, kwa kujaza uwanja kadi, lakini ndani ya uwanja mtafunga Kagera. So mimi bingwa nimekuja kuwatambia na tarehe 8.
Ngoja tumuulize mwana Simba hapo. Ngoja tumuulize mwana Simba atakuwa na majibu.
Shetani, tumeongea na JB akasema Yanga kuna wachezaji wengi wazee, tena kuna wengine ambao wametoka kwetu wameenda kule.
Naam.
Kwa kikosi cha Simba kinaonyesha ni vijana. Huoni kama wazee wataenda kupata wakati
Kuna timu moja ilikuja ikambomoa Simba magoli 4 ambayo inaitwa Kaizer Chiefs. Mimi nenda nikampiga goli 4 ambao wanasema wazee. Mtu mdogo pale mwenye miaka mingi ni Diarra na miaka 21. Tukimwangalia ni Aucho na miaka 19.
Chama?
Chama sasa hivi ana miaka 21.
Wewe hapo wewe shetani, wewe shetani.
Tulia basi.
Wewe shetani wewe.
Tulia basi.
Ah, tumetulia.
Chama kule mlikuwa mnambemenda tu. Kaja uwe kawa mchezaji. Na tarehe 8 Chama sipowafunga goli 2, mtaponiona mchukue spoko mnitoboe macho na serikali isiingilie.
Shetani. Wewe shetani ahadi yako.
William ndo mtoboe macho.
Wewe ahadi yako tarehe 8 ahadi gani?
Tulia basi.
Tarehe 8, tarehe 8.
Tulia basi.
Tarehe 8 ahadi yako ahadi gani?
Tulia.
Unaahidi nini?
Ngoja basi.
Tarehe 8.
Ngoja.
Atoa ahadi ya tarehe 8.
William wa Simba.
Naam.
Kwa hii hapa hadi. Naweka hadi wana Simba unyama nani?
Weka ahadi.
Ubaya, ubaya, bwela.
Ubaya ubwela, manake ubaya ubaya.
Ubaya.
Sasa uanzie kwangu.
Unakunywa supu wewe?
Tarehe 8 mkinifunga Baba Rabiat, mumuite mama yangu, mke wangu, mumuite mpaka ndugu zangu, mchukue shoka, msiniogope, munipasue katikati, mungawe kiwiliwili.
Ehe. Ehe, tufanye nini?
Hilo swala serikali asilingilie. Mkinifunga tarehe 8, William mwendo nunue shoka, munikate yani munipasue shwa, na nikifa nichomwe moto.
Sawa.
Kama tarehe 8 Simba tanifunga, Simba mbovu.
Tuchome wapi?
Yani munikate na shoka.
Tukuchome Tukuchome moto tukukate.
Hiyo shoka munioe. Sijaweka hadi ya kuchomwa moto. Ndio tulia basi.
Tukukata nani?
Ah, shetani wewe, mbona umesahau?
Sema kisha kuwa kuchome moto.
Si tukikuua, tukikukata tunakuchoma na moto.
Narudia tena. Na anajua shoka ile ya kukatia nani kuni.
Mimi hapa.
Kila mtu anajua. Wewe shoka mjini hamna bwana wewe.
Mchukue shoka. Niweke hadi nyingine.
Chenso, fanya hata chenso.
Niweke hadi nyingine.
Mjini shoka tunaitoa wapi wewe?
Tulia basi. Mnajua show ile inayokata mbao. Basi mniweke katikati hivi, tupite kwenye mashine, ipite hivi. Serikali hilo swala silingilie la mipira. Kama tarehe 8 Simba mbovu za Kibu Denis itanifunga, mnilipue kabisa, mnichome. Mimi ni bingwa.
Shida ya shetani wa Yanga.
Kwanza tulia. Kwa aliyoyafanya Ally Kamwe, nilikuwa naomba noti zote za Tanzania za pesa ziweke kichwa cha Ally Kamwe.
Kwa sababu gani?
Kafanya makubwa, kainua ligi.
Shetani, niambie pale Yanga sasa hivi kuna wasemaji wawili, Manara na Ally Kamwe.
Tofautisha A na U. Manara bado ni mdogo kwa Ally Kamwe. Manara anatumia stand up comedy. Tulia basi.
Manara nani?
Narudia tena.
Wewe sasa umeongea point wewe.
Sikiliza.
Supu yako ilikuwa na pilipili.
Narudia tena.
Sisi bwana pilipili.
Ngoja. Kuna stand up comedy na kuna serious comedy.
Naona umemchoma.
Ally Kamwe yule ana kipaji kutoka kwa Mungu cha uongeaji. Haji Manara yeye ni comedy. Aishawahi kusema Yanga wote hawana nini?
Hawana akili, hamna akili.
Hana akili.
Sasa mimi siwezi kumfuata.
Sasa wewe
Sasa kweli wewe una akili, wewe una
Ngoja basi.
sema
Tulia, tulia,
akili.
hamna akili.
tulia.
Kaka msimpige sana.
Haji Manara kapewa kipaji cha kuwakera, lakini Ally Kamwe yeye ananyoosha.
Ally Kamwe mpaka hapa tulipo, yeye ndio kaikuza ligi ya Tanzania.
Umesema Haji Manara alisemaje?
Na asilingai tena. Haji Manara ana kipaji chake.
Rudia kauli ya Haji Manara.
Haji Manara
No.
Alisema Yanga wote hawana
alisema.
No.
Unaogopa?
Sijarudia, siwezi kurudia. Narudia tena. Haji Manara ni mtu tunamkubali, lakini kwa kiwango cha Ally Kamwe ni bado.
shida ya shetani.
Shetani mwache mwana Simba sasa azungumze kwa sababu leo siku yake.
Shida ya shetani wa Yanga anavutaga bangi za ukaanga. Kwanza siku ya leo tamasha limefana sana, tamasha ni zuri, umeona full house. Kwanza mimi nilianzia Jangwani kunywa supu pale. Ulikuwa ukinywa supu kadi leo ameshakata tiketi, kadi unakuwekea kwenye chapati. Kwa hiyo ukinywa supu kuna kadi la kuingilia uwanjani kesho kwa ajili ya mechi ya Mwananchi.
Hata anajua maana anakubali.
Yaani supu unanunua au ni bure?
Supu ni bure. Mimi nilienda pale nivaa jezi yangu ya kawaida, sikuvaa hii jezi ya sanda. Nivaa jezi yangu ya kawaida, wakanigea bakuli la supu na kadi kwenye chapati. Unainua chapati ya kwanza, chapati ya pili, kadi ya kuingilia uwanjani. Kwa hiyo tamasha limedoda, tamasha lao.
Hapo anasema sold out.
Tamasha bwana kubwa ni moja tu la Simba Day.
Lakini si watajaza kesho.
Watajaza kwa sababu tiketi za bure. Bure, vitu vya bure ndio walichokizoea.
Na chabule kinaua.
Kaka, Simba ile saa 9 kama wangesema tiketi tumefunga tunaanza kununua upya, na kuhakikishia kwa Simba hii saa 11 kaka.
Lakini sio bure, wewe umekunywa supu yao.
Simba ndo utamaduni. Supu yenyewe ya kibudu kaka. Supu kibudu ile sio mnyama mwenyewe.
Alienda kuonja tu.
Nilienda nikaonja pale, nikala supu.
Alionja tu.
Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba yangu naona imerudi. Japokuwa tuna pre-season ambayo tumefanya ndogo kwa muda mfupi, lakini unaona kabisa kocha wetu sisi miaka 41, kocha ni muumini wa sharpness. Ndio maana unaona watu wanakimbia, watu wako yani kama wamezaliwa upya vile. Simba yangu mimi nadhani imerudi tarehe 8 hapa, watu wasije na matokeo uwanjani. Kwa wale wazee nadhani vipimo vya umri sasa vimepatikana. Kuna Kijili pale, kuna Mudo huyo Mutale nambari 7, kuna Debla huyo Fernandez Mavambo. Kaka, watu watatema nyongo hapa tarehe 8.
So nyongo watatema supu.
Umesema kwa wale wazee wajipange.
Watapika supu.
Labda ni wazee gani ambao wapo Yanga ambao unasema wajipange?
Hawa wazee ambao wamekuwa wengi sasa hivi, kuna mzee mwingine huyo hapa ambaye jina lake hili hapa. Wazee wamekuwa wengi sana Yanga mpaka
Hawajaona
Unamaanisha mzee Mpili?
hawajaona.
Unamaanisha mzee Mpili?
Mzee Magoma. Yaani wazee Yanga wamesajili wazee wengi mpaka wanawageuka, wameamua kuwashtaki sasa hivi.
Lakini hawa hawachezi mpira.
Ndio wazee wa kazi kama wakina Chama hawa ni wazee. Sasa watakuja kupambana na vijana damu changa. Vipimo vya umri sasa hivi vinapatikana Msimbazi. Kaka, kwa Simba hii hapa wataongea mengi sana.
Lakini hao wazee wamemfunga Kaizer ambaye alikufunga wewe.
Leo Kaka, Kaizer amemaliza nafasi ya ngapi? Kaizer amemaliza nafasi ya 12 kwenye ligi. Au Augsburg kaka, sisi tumekuja kucheza na Sevilla hapa, yuko nafasi ya 3 kwenye msimamo wa ligi. Amecheza na Augsburg nafasi ya 15 sijui kwenye ligi. Wamecheza na timu dhaifu, timu ambazo yani zimekufa naweza nikasema kimpira. Kaizer yule pale ameoza. Nabi ana wiki moja pale anatengeneza timu. Unasemaje nimemfunga mtu? Hata Simba hii hapa bado hajatoa kucha.
Nataka niseme, nataka nimuulize William.
Ndio.
Nitajie timu Afrika kubwa ambao kwenye ligi zimekamata namba 3. Ni timu gani?
Imekamata
Afrika ambao kwenye ligi zimekamata namba 3 ni timu gani?
nyingi sana, Piramidi, hata Simba, hata kuwa nafasi ya 3 sio mbaya.
Ya kwanza, ya pili, Hapo hapo. Ngoja, ngoja, ngoja. Timu ambayo imekamata namba 3 ni timu inayofeli na bado weze kasimama kwa leo.
Na inao nafasi inayokamata nafasi ya 5.
Mnaniona mimi sura yangu hii? Mimi ni mweusi. Ninataka kuja kujikilimu niwe mweupe. Siwezi kujikilimu leo, kesho nikawa mweupe.
Utaitwa dada nani? Ukijikilimu utaitwa dada nani?
Nitaitwa, ngoja, wangenisikiliza kwanza. Alafu baadaye nitawajibu. Mimi nitaanza kujikilimu leo, kesho nitakuwa mweupe. Mpaka miezi mitatu ndio nitakuwa mweupe. Kwa hiyo Simba mmesajili kikosi mpaka muje mjuane miaka 10, mimi
Safi sasa hizi.
Basi Shetani tumalize hili la
nachukua ubingwa.
Haya sawa, natoka hapo.
mwisho. Wewe ni shabiki wa Yanga na watu wanaamini unaijua Yanga kweli kweli. Tutajie wachezaji 7 wa Yanga ambao unawaelewa.
Tatizo jipya hilo. Naweka 10,000 hapa achukue kabisa.
Kikosi, tutajie kikosi. Hela zinapanda dau.
Hii hapa achukue kabisa 10,000.
Tunakushikia hii hapa. Tunashika mwingine.
Hata tu kikosi 10.
Kuna kipa mmoja ambao ameshushwa na Mungu.
Ndio.
Anachuma na mikono inadaka.
Ndio.
Mkono mmoja wa Diarra sawa sana makipa wote wa makoro.
Ndio. Namba 1, namba 2.
Wa kwanza. Halafu kuna Baka. Yule mtu ni hatari. Ile nondo inazuia mpaka radi.
Na anacheza namba ngapi?
Huyo ni namba 2. Halafu kuna namba 3 Nondo Mwamnyeto. Wamengawa wangapi hao?
Wewe unasoma jezi mgongoni na
Namba 3.
Tulia basi.
Ndio, namba
sasa uwanjani.
Pale round about kuna mtu anaitwa Aucho.
4. Namba
Ushaambiwa shetani, sio unabishania.
Anaitwa nani? Aucho.
Aucho.
Huyu mtu ni hatari.
Namba ngapi? Anacheza?
Subiri basi, yule ni namba 6, achana naye.
Sawa.
Alafu sasa kuna jitu moja jijeusi, Mungu kalipa kipaji, linakimbia, linaweza likapita hata ndege. Linaitwa Yao Kouassi na Matege, bonge la mtu.
Namba ngapi huyu anacheza?
Tulia, usitaje namba. Alafu kuna mtu mmoja, ngoja
Ngapi?
Anacheza namba ngapi? Kuna hela kule.
nitakutajia namba.
Akili
Alafu kuna mtu mmoja anatembea na mrembo mzuri wa Tanzania ambaye anaitwa Hamisa Mobetto, anaitwa
Baadaye.
Nani?
Aziz Ki. Huyo huyo.
Amesa nani?
Alafu huyo
Anaitwa nani?
Anaitwa nani?
tulia basi.
Huyo mrembo anaitwa nani?
Anaitwa nani?
Huyo jamaa mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa kikosi cha Koro namba 10.
Supu, supu. Supu gani wamekula?
Mungu wangu kuna Chama mama mama.
Mnahakika supu au mbege ile? Anacheza namba ngapi?
Namba huyo Chama naye namba 10 lakini anakuja kuwekwa 9.
Sawa.
Sio kama umenielewa hapo? Kuna mtu mmoja mrefu kuliko wote anaitwa Mzize.
Vizuri.
Naye anaweka wa.
Namba ngapi anacheza?
Wewe kaka, yule Mzize yule anatisha mwanangu, ashawahi mtu wa umeme anachukuaga hivi.
Na yeye naye anaweka wa.
Kwa mzizi naye mrefu tayari.
Ndugu mwandishi wa habari, mama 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 mama. Oi, anaitwa nani mzee wa boy?
Hatumjui.
Boy, yule anatisha. Sasa nilikuwa nasemaje? Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga tarehe 8.
Hawajafika kikosi shetani.
Wachezaji wa Yanga tuwafunge vitambaa usoni ndio wacheze na Simba. Simba atakufa mengi, tunamuonea.
Au utakufa mengi.
Nimeshamaliza kikosi mimi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.